Na katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia visiwa ambavyo vimekuwa makazi ya starehe kwa ndege wanaohamahama huko Qingdao baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa ikolojia. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa Zakia Peng kutoka jijini Beijing, China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Visiwa katika mito inayotiririka katika mji wa Qingdao ulioko Shandong, mashariki mwa China, vimegeuzwa kuwa hifadhi ya msimu wa baridi kwa aina mbalimbali za ndege. Na hii ni kutokana na juhudi madhubuti za kurejesha ekolojia. Vikiwa katika muunganiko wa mto Baisha, mto mkuu wa wilaya ya Changyang kaskazini mwa Qingdao na ghuba ya Jiaozhou, visiwa 11 vimekuwa kituo muhimu sana kwa zaidi ya aina 160 za ndege wanaohamahama kila msimu wa baridi unapofika, vikijulikana kwa pamoja kama visiwa vya Kulastana vijana. Visiwa hivyo viko kando ya njia muhimu ya uhamaji na kutoa maji safi, fukwe za kuvutia na chakula cha kutosha kwa ndege wanaohamahama. Miaka 7 iliyopita, hata hivyo, mazingira ya ikolojia hapo yalikuwa si mazuri kwa ndege. Mapema mwaka 2018, Shirikisho la Uhifadhi wa Wanyamapori wa wilaya ya Changyang huko Qingdao lilianzishwa na kwa kushirikiana na mamlaka za huko lilianza kurejesha mfumo wa ikolojia, ikiwemo kupanda miti katika visiwa hivyo. Urejeshaji huo ulikabiliwa na vikwazo mbalimbali. Mwanzoni, wafanyakazi wasio na uzoefu walipanda aina ya miti inayokuwa kwa kasi ambayo haikuendana na mazingira ya visiwa hivyo na hali ya chumvi na udongo wa magadi, na kusababisha hasara ya sampuli 600. Kwa kujifunza kutokana na makosa hayo, timu hiyo iliwasiliana na wataalam na kupanda tena aina za miti inayovumilia udongo wa magadi. Licha ya changamoto za kimazingira, upinzani wa wakazi wa huko, hususan wazee waliokatazwa kusafisha ardhi hiyo kwa ajili ya kulima kwenye visiwa hivyo, uliongeza ugumu wa utekelezaji wa mradi huo. Mpaka mwaka 2020 visiwa hivyo vilianza kushamiri, mimea iliota, ubora wa maji uliongezeka, na muhimu zaidi, ndege wahamaji wa kwanza waliwasili. Zaidi ya kulastara wa rangi ya majivu 30 wamerekodiwa wakikaa hapo wakati wa majira ya baridi mara baada ya kisiwa cha kwanza kurejeshwa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.